Na mtakumbuka kipindi kile, si ni mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka?
Februari 28 mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Philip Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo ya chama hicho na kukimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Siku moja baadaye, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Magufuli alifika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kumjulia hali mzee Mangula.
Sisi tunamkabidhi Mungu na Mungu atakusimamia siku zote, kwa sababu sisi wote tunalindwa na huyo huyo Mungu ambaye anatupenda sana. Basi Mungu akujalie sana. Asante sana.
Hii leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba ndani ya mwili wa makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula kulikuwa na sumu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.